Mtazamaji wa Macho TV, kule YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Mbele yako niko na mtu mzito sana. Kama ulikuwa hujui, mimi ngoja nikujuze. Kule Kibamba takriban miaka mingi sana kulikuwa kunatawaliwa na upinzani, lakini safari hii ameingia jembe ambavyo kama Mheshimiwa Rais tarehe 24 mwezi wa pili amesema kwamba Kibamba ameingia mtu sahihi na wananchi wa Kibamba hawajakosea. Kwa masikio na kwa matazamo yako, kwa uso yako, wewe utakuwa unaamini kabisa kile ambacho ninachokisema. Mbele yako niko naye hapa kaka yangu Issa Mtemvu ambaye ndiye mbunge mwakilishi wa wananchi kule jimbo la Kibamba. Kaka Mtemvu, mambo vipi?
Salama salama.
Bwana, hebu niambie, wakati mheshimiwa anafungua kituo kikubwa cha mabasi ambapo kimepewa jina la Magufuli, mambo mengi sana amezungumza, na moja ya vitu ambavyo amevisemea wewe unyenyekevu wako. Hebu niambie, nini siri ya mafanikio ya ile tabia ambayo umemuonesha jana Mheshimiwa Rais?
Nakushukuru kwa swali zuri. Ina mambo mawili. Moja, malezi. Malezi ya maisha ya kawaida kabisa. Maisha ya kawaida. Familia yangu, mzee wangu amekuwa mtumishi wa umma mpaka amestaafu baada ya kupata stroke akiwa ofisini. Lakini maisha hayo sio peke yake, lakini hata mimi mwenyewe nimekuwa mtumishi wa umma mpaka ninakuja kushinda jimbo. Sasa nataka kueleza uadilifu unatokea kwenye utumishi wa umma. Maana yake ndio sehemu ambazo unapewa oda, unatekeleza, unasimamiwa, unatekeleza, unatakiwa urudishe mrejesho, lakini pia kwenye uhitaji wa jambo lazima unyenyekee. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni maisha yangu na sinaga jinsi, hivyo ndivyo nilivyo.
Na mimi nimekuona vile ambavyo umeonekana ndivyo ambavyo ulivyo. Naam, sasa hebu niambie, umepewa hekali 50, zaidi ya 50? Nini ambacho cha kwanza ambacho unaenda kukifanya kwenye zile hekari ambazo umepewa na Mheshimiwa Rais?
Nakushukuru sana. Kwanza ikae iwe wazi tu kwamba hizi hekari 52 zipo eneo linaitwa Njeteni, ndani ya kata ya Kwembe. Kimsingi ni pori kubwa sana na wananchi wanaumia sana kwa lile pori, lakini wananchi wa eneo husika yapo matarajio yao juu ya hili, na walikuwa wanajua kuna siku mheshimiwa mbunge atalipata ile eneo. Kwa hiyo kwanza wana ya kwao, ya kwao ni shule pale hakuna huduma za afya na kimsingi tunaelekea kutekeleza agizo la kupata vituo vya afya 187 kama nchi, lakini vituo vya afya vitatu vipya vitatokea manispaa ya Ubungo. Sasa katika hivi vitatu kimoja kitaelekea katika hilo eneo. Kwa hiyo moja itahudumia watu kama kituo cha afya. Lakini la pili, shule ya msingi kwa watu wa Kwembe eneo la Njeteni watapata shule. Kwa hiyo katika eneo lile ambao Mheshimiwa Rais tumemuomba na ametupa, tunatarajia kuwa na pamoja na huduma nyingine za kijamii kama shule ya msingi, kituo cha afya, lakini pia katika umbali utakaopimika mzuri kutokana na hizi huduma tutahitaji eneo lisilopungua ekari 15 ili tuwe na sports arena, michezo yote yote kabisa. Tunatarajia iwepo humo ndani. Na kimsingi utaona leo ukimtaka kiongozi yote akitaka kuja jimbo la Kibamba hawezi kuwa na sehemu ambayo atakutana na wananchi kama vile ulivyoona. Kwa hiyo tupate eneo kama hapa tulipo, unaona katika hili eneo wananchi wanaweza kuja wengi tu na wakasikiza viongozi. Kwa hiyo tupate eneo la aina hiyo. Na nifurahi niliona sehemu Dodoma Chinangali pale, kitu cha aina ile Chinangali, kitu cha aina ile. Na mimi nimshukuru sana Kunambi akiwa mkurugenzi wa jiji alifanya kitu kizuri sana, na leo ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hili ndilo maono yangu. Lakini lingine niliwahi kuliona kwamba tuna changamoto sana ya maktaba za maktaba kwa ajili ya watoto wetu. Wakati tunasoma tunakumbuka kama nilivyokuambia tulikuwa tunaenda Tanganyika Library. Lakini Dar es Salaam nzima hatuna maktaba nyingine. Sioni Temeke, sioni maktaba Kinondoni, sioni maktaba. Kwa hiyo mimi nimeona kule ni mbali, watoto wetu wapate maktaba. Kwa hilo eneo pia litawekwa vizuri ili ijengwe maktaba ya watoto wetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, sasa Mheshimiwa mbunge, hebu niambie, kwenye mazingira ambayo wewe upo na jimbo lile la Ubungo, kuna la Kibamba I mean, kuna changamoto ya miundombinu mfano barabara, na jana nimekusikia ukizungumza kwamba takribani barabara 6 tu ndo zimefanyiwa ukarabati. Nini unazungumza kuhusiana na barabara zilizobaki?
Nakushukuru. Unajua niseme ukweli, jimbo la Kibamba ni jimbo lililoachwa muda mrefu sana. Tumekuwa na mbunge takriban miaka 10.
Lakini sidhani kama amewahi kuwa kweli kwa ajili ya wananchi waliomchagua. Kwa kila jambo ni changamoto ndani ya jimbo lile. Lakini mambo makubwa kabisa ni mambo mawili ya kuanzia ambayo mimi nimeyachagua kama mbunge, maji, lakini na jambo lingine miundombinu ya barabara. Yako mengine nimewachia waheshimiwa madiwani kwa ukaribu, masoko na mitaji ya wananchi, kuinua wananchi kiuchumi kwa maana 10%, 4, 4, 2 hivyo. Lakini mimi nimenadili sana na maji na miundombinu. Ila miundombinu kama ulivyouliza ya barabara ni kweli, lile jimbo ni kubwa kweli, na nyakati za mvua watu wanashindwa hata kutoka kufata huduma kwenye barabara kubwa ya Morogoro. Kwa hiyo tukipata hizi barabara za lami zikaingia, kwa kweli zitasaidia sana. Nilichomuomba jana Mheshimiwa Rais, na nilimuomba pia siku ya ufunguzi kampeni yake akija Dar es Salaam pale Mburahati Barafu, nimwambia Mheshimiwa Rais ndani ya dakika 3 alizonipa, kaambia ulituahidi kuijenga barabara pale ya kuendea Goba ile pale Makabe iende hadi Msakuzi ifike Mpiji Magoe, lakini hii barabara ili ielekee Bunju, lakini barabara ina viunganisho vingine viwili. Kuna kutoka Mbezi shule inafika pale Mpiji, lakini inatoka pia Kibamba shule inakuja Mpiji, alafu ndio inatoka kwa pamoja inaenda Bunju kutokea Mabwepande. Ni barabara moja ikijengwa hii, wananchi wa kule hutowaona wanaenda Mbezi, hutowaona wanaenda Ubungo kubishana na hiyo barabara. Wataingia ndani humu, wanatokea upande wa pili wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo itakuwa maendeleo makubwa, utakuwa umefungua uchumi na kweli jimbo lile litakuwa kweli linaamka. Mimi nimeoa, nina mke mmoja na jina langu ni Isa Jumanne Mtemvu, ni Muislamu. Siku inshallah Mwenyezi Mungu akijalia anaweza kuongezeka tu, ili mradi baraka zitoke kwa mama aliyepo sasa hivi.
Na akitokea sasa kwa Mheshimiwa Rais, hebu niambie.
Nitaomba kibali kwa mke wangu, akiridhia basi nitamuomba Mheshimiwa Rais anikabidhi kwa utaratibu utakaofaa.
Nakushukuru sana mzee. Nilikuwa na Mheshimiwa Issa Mtemvu ambaye ni mbunge wa jimbo la Kibamba. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na maendeleo ya Kibamba. Mimi sina mengi ya zaidi ya kukuomba wewe uende kule YouTube uangalie Macho Media, usubscribe na uweze kushare na wananchi wengine ili waweze kupata yale ambayo mazuri yanapatikana. Macho yameona, naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Bye bye, wakati mwingine tuonane tena.